Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ya mtazamaji wa Swahili Gospel TV, nipo na askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Natamani ajitambulishe majina yake alafu tuweze kusonga mbele. Lakini mimi naitwa Helen Chionda, karibu sana. Habari yako afande?
Salama.
Tunatamani tufahamu majina yako alafu na nafasi yako pia.
Kwa majina naitwa Sergeant Baltazari Abel Swai, natokea Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kitengo cha maokozi majini.
Okay. Kwa hiyo kumbe kuna vitengo tofauti tofauti.
Sahihi kabisa, kuna vitengo vingi ndani ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tunafanya kazi ya kuzima moto, kuokoa maisha na mali, pia tunafanya ukaguzi wa kinga na tahadhari za moto. Kwa hiyo katika vitu vyote hivyo kuna watu tofauti tofauti ambao wanazifanya hizo kazi. Lakini kwenye maokozi na yenyewe yamegawanyika katika makundi mengi. Kwa kuna makundi ya maokozi ndani ya maji, kuna maokozi ambao wanafanya high and low angle, maokozi ya majengo marefu na kwenye visima, pia kuna maokozi ya barabarani. Kwa hiyo yako maokozi tofauti tofauti.
Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Asante.
Ya, natamani kufahamu wakati mnaenda katika eneo la tukio, mkipigiwa simu au mkipata taarifa, ni vitu gani ambavyo mnavizingatia lazima muende navyo?
Tukipigiwa simu kwa kuna maokozi ya mtu kazama kwenye maji, basi katika gari letu au usafiri ambao tutaenda nao tutabeba life jacket, tutabeba life ring, tutabeba scuba, tutabeba diving suit. Tuna vifaa vingi ambavyo tunabeba, kamba na vitu vingine vingi sana ambavyo tukifika eneo la tukio tunaangalia ule tunasema eneo liko katika ubora gani, kwa sababu kuna maeneo mengine yana wanyama hatarishi, kuna maeneo mengine yana mawe mengi, kuna sehemu nyingine ambazo ukiingia kuona uonaji wako ni hafifu, kwa maji yale yana tope, yana giza. Kwa ukiingia hapa inabidi ubebe tochi kwa ajili ya kwenda kuwasha ili uweze kuona umbali mrefu kidogo. Pia kuna vitu vingi ambavyo tunavibeba kulingana na mazingira ambayo tunaenda, kwa sababu hatujui. Ukishapigiwa tu simu unajua tu ni maokozi. Sasa maokozi yako katika mazingira gani? Kwa hiyo vitu vingi tunavibeba ili tukifika pale tuweze kuvitumia.
Sawa, na hamtakiwi kuwa chini ya wangapi sasa?
Tunapoenda kwenye maokozi majini, moja kwa moja tunakuwa zaidi ya watu sita, kwa tunaruhusiwa kuzama watu wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wanapozama wawili, wawili wanabaki nje kama ni backup, na mwingine anabaki kwa ajili ya kushikilia kamba kuwapa taarifa wa ndani. Kwa hiyo yule wa ndani anapopata tatizo, basi ile backup inaingia haraka sana na kuweza kufuata, kuweza kusaidia kuokoa ambacho kinafanyika kule chini, kwa sababu hatujui kaita backup kwa ajili ya kitu gani, labda yeye ni kanasa au ameona ambacho tulikuwa tunakitafuta. Kwa hiyo wale wataenda haraka sana waweze kutoka na hicho ambacho kinasadikika kwa kimuonekano kwa chini.
Nimeweka nusu ya tayari. Ehe, na hii kazi yake haswa ni nini?
Hii kazi yake ni kuzamia. Pindi ambapo unakuwa uko juu, basi unaijaza hewa. Ukijaza hivi hewa unaweza kuelea. Lakini ukiwa unataka kushuka chini ndani ya maji, basi unatoa hewa na hii blada inapunguza hewa. Ikishatoa hewa, basi wewe unashuka moja kwa moja chini. Tunapofika chini, mimi ambaye nimeivaa hii muokoaji nakuwa natumia mouthpiece hii nyeusi. Hii nyeusi naweka mdomoni nakuwa napata hewa. Unapofika kule chini ukamkuta mtu sasa, unampa hii ya njano inaitwa octopus. Kwa hiyo unamwekea naye mdomoni, unampulizia ili aweze kutoka kwanza yale maji. Baada ya kutoka yale maji anaweza kupata hewa safi. Kwa hiyo akipata hewa safi unamshika, unapanda naye juu, yeye anavuta ya kwake na unavuta ya kwako hadi mnafika juu. Sasa ukiwa chini unapandaje juu? Kwa hiyo ukifika chini kule, kwa sababu hii limeisha hewa, unalijaza hewa tena. Ukilijaza hewa na lenyewe linafanyaje? Linapanda juu. Kwa kuwa tumesoma kwenye physics enzi hizo kuwa chochote chenye hewa kinaweza kuelea na chochote ambacho hakina hewa basi kinazama. Ndio maana shilingi inazama lakini meli inaelea, kwa sababu meli ndani yake ina U shape ambayo ni hewa imebaki pale ndani. Ndio maana inaweza kuelea, lakini shilingi haina sehemu yenye hewa, yenyewe inazama.
Na tumeona kazi mnaofanya ni kubwa sana, japo baadhi ya raia wengi wamekuwa wakilaumu tu lawama kubwa haswa kwa upande wa zimamoto. Unafikiri shida ni nini haswa mpaka raia huwa wanalaumu sana zimamoto?
Cha kwanza shida ni elimu. Kwa wananchi hawana elimu, ndio maana na sisi tunakuja kwenye vyombo vya habari kama hivi kuweza kuwaelimisha juu ya masuala ya mioto na maokozi. Kwa anawaza kwa moja kwa moja linapotokea tukio basi na zimamoto anajua kuwa sasa hivi Gongo la Mboto kumewaka moto nyumba, basi zimamoto moja kwa moja wana taarifa. La hasha. Cha kwanza inabidi upige simu, sababu sisi tuko ofisini tunasubiria moto utokee masaa 24 ili tuweze kuja kuwahudumia. Sasa hatuwezi kujua tu kuwa Gongo la Mboto kunawaka moto au Mbagala kuna nyumba inaungua bila kupewa taarifa. Kwa hiyo wanapotupa taarifa basi na sisi tunafika kwa wakati husika na kuweza kusaidia. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho, kuwa elimu hamna. Pia namba ya zimamoto watu wengi hawaijui. Watu wana complain kuwa tumepiga simu lakini hamjapokea. Lakini ukimuuliza umepiga namba ngapi inakuwa ni mtihani kwao. Kwa hiyo namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni 114, 114. Mtu asijakatika tu moja moja zikawa 4, hapana. Ni 114. Ukipiga hiyo itapokelewa Jeshi la Zimamoto mkoa husika au sehemu husika ambayo upo. Baada ya hapo utawapa taarifa sasa ni eneo gani ambalo lina changamoto au ni tatizo gani ambalo limetokea eneo husika. Baada ya hapo sisi tutachukua gari na kuja eneo husika kwa ajili ya kutoa msaada.
Sawa, pia kumekuwa kuna ile dhana ya mnapoenda kutoa huduma hiyo ya uokoaji, mnafika alafu mnasema maji hamna. Hii ikoje?
Kwenye gari letu hatuwezi kukaa bila maji. Gari linapofika kituoni linakuwa na maji 100% na inategemea na ukubwa wa gari, kwa sababu na magari ya aina tofauti. Kuna lenye lita 50,000, kuna lita elfu yako tofauti tofauti. Kwa hiyo inategemea ambalo limetoka ni lipi kwenda kwenye eneo la tukio.
Na hamjai kutoka bila kuwa na maji, lazima mnakuwa nayo.
Gari haliwezi kupaki kituoni bila maji. Yaani linapopaki kituoni standby lina maji moja kwa moja. Hata ambalo ni bovu ndani yake lina maji. Yeah, kwa hiyo hatuwezi kutoka kituoni bila maji. Lakini kinachotokea kwa wananchi, kuna vitu vitatu au vinne ambavyo vinasababisha kuonekana kuwa wamefika bila maji. Cha kwanza ni kuwa tunaangalia ukubwa wa moto tukishafika kwa wananchi, kuwa moto umewaka kwa kiwango gani au umemaliza mali kwa kiwango gani. Unapokuta moto ndio kwanza wa awali, basi hauwezi kutumia maji mengi na huwezi kutumia spidi kubwa kuweza kuzima. Lakini unapokuta moto umechukua nusu ya nyumba, basi pale inabidi utumie maji mengi na presha kubwa ili uweze kuzima kwa haraka zaidi. Kwa hiyo unapotumia presha kubwa, yale maji yanatoka mengi zaidi. Kwa hiyo yakitoka mengi ndani ya muda mchache inakuwa yamefanyaje? Yameisha. Baada ya kuisha inabidi ukajaze mengine. Kwa hiyo kwenda kutoka pale kwenda kujaza kurudi, hautakuta ile nyumba imebakia na kusubiria. Kwa hiyo itaanza tena kwa kuwa upepo upo na chakula cha moto kipo pale. Kwa hiyo moto utaendelea, utaanza upya kuwaka, tunaukuta tena katika hali stage nyingine. Kwa hiyo inabidi tuzime kwa nguvu zaidi, tuwahi kufuata maji. Ndio hicho ambacho wanasema kuwa wamefika bila maji. Kwa mtu amepiga simu au amesikia king'ora kinaita huko, zimamoto anakuja. Sasa atoke kwake, avae, amalize, afike eneo la tukio, anakuta na sisi tunageuza tunaondoka. Kwa moja kwa moja akilini kwake anawaza kuwa wamefika wamegeuza, watakuwa hawana maji. Kumbe waliokuwa eneo husika la tukio wameona tulichokuwa nakifanya, kwa maji yameisha, sasa tukafate mengine. Ndio.
Sawa, na katika huu msimu wa sikukuu hasa, lakini hata siku nyingine zote ambazo watu wanapenda kwenda sehemu za baharini, kumekuwa kunatokea na matukio kadha wa kadha. Labda kama wewe kwa nafasi yako una wito gani kwa wananchi ambao wanaenda sehemu za fukwe?
Mimi napenda kuwaasa wananchi kipindi cha sikukuu au wanapoenda katika fukwe, basi waende kuanzia watu wawili na kuendelea. Kwa inapotokea dharura ya mtu mmoja uweze kupata msaada, lakini ukienda mwenyewe kwa bahati mbaya tu ikatokea dharura pale, huwezi kupata msaada kwa haraka zaidi. Lakini mnapokuwa wawili, mwenzio atakuona, basi unatapatapa, ataita ambao wako jirani, Msaada, basi watakuja kukusaidia kwa haraka zaidi na kuokoa maisha. Ndio.
Ya, na kwa kipindi chote ambacho huwa unafanya kazi, kuna tukio gani ambalo hata leo hii ukikaa unasema yes, jeshi nimelitendea haki, kwamba kuna tukio kadha wa kadha ambao nimewahi kutumia ujuzi wangu na elimu ambayo nimepewa kuweza kuokoa tukio fulani?
Matukio ni mengi, matukio ni mengi ambayo tumeweza kufanya kazi na kufanikisha yakiwa salama. Nikisema hivyo nitasema kuwa nakumbuka tukio kubwa sana ambalo limetokea ni ile la precision ya Bukoba. Lile pia tulishiriki na tuliweza kutoa msaada mkubwa sana hadi kuweza kuiopoa ile ndege kutoka kwenye maji kuiweka nchi kavu. Ndio.
Hongereni sana.
Asante sana.
Kwa kumalizia, labda kabla hujatupitisha pitisha tuweze kuona vitu kadha wa kadha ambavyo huwa mnavitumia, una wito gani kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Wito wangu mkubwa ni kuwa tuikumbuke na kuisave namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Endapo itatokea tatizo lolote, basi piga 114 ili uweze kupata msaada, na sio kulalamika kuwa hawajafika, tumewapigia simu hawajapokea, lakini namba hujui ni namba gani ya kuipiga. Kwa hiyo piga 114 ili uweze kupata msaada wa moto na maokozi mengine.
Sawa, kuna siku yote ambayo labda mmewahi kupigiwa simu alafu mkaenda eneo la tukio hamkukuta ushirikiano wowote au hamkukuta kile ambacho mlikuwa mnatarajia kwamba watu walikuwa wanajaribu na vitu kama hivyo?
Sahihi kabisa, tushafanya matukio hayo mengi sana ya moto na maokozi pia, kwa watu wanapiga simu kutujaribu. Anapiga simu, baada ya kupiga anatoa maelekezo yake kuwa kuna moto sehemu fulani, alafu mkifika sehemu hiyo kazima simu. Yanatokea. Lakini sasa ni waase pia hao ambao wanapiga kwa simu za uongo. Sasa hivi simu zetu zinaonyesha zile namba, kwa hiyo tunaweza kuwatrack, na pia sheria iko wazi kuwa baada ya kukamata wewe tutakupeleka sehemu husika, basi utashtakiwa na utalipa faini au uende jela kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo wale wanaopiga simu za uongo kwa kipindi hichi wasiwe wanapiga tena, wajiandae aidha kwenda jela au kulipa faini. Ndio.
Asante sana kwa muda wako na tunakutakia majukumu mema pia.
Asante sana.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo.